Roho Mtakatifu ana nia. Roho Mtakatifu ana nia. Tunapozungumzia nia, ni neno ambalo linaweza kumaanisha mawazo au kusudi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu analo kusudi. Roho Mtakatifu anayo mawazo. Ndio maana tulipojifunza kwamba Mungu ni mmoja katika umoja wa kusudi, akili, tabia pamoja na asili. Kwa hiyo kusudi la Baba ni kusudi la Mwana, ni kusudi la Roho Mtakatifu, wanapatana. Sasa hapa na kusudi lililoko. Twende katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa sikiliza hapa, nia ya Roho Mtakatifu hapa inafunuliwa ni sawasawa na nia ya Mungu Baba. Kwanza ametumia neno yeye aichunguzaye. Hilo neno aichunguzaye ni sawa na ile tuliojifunza Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Anasema Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho huchunguza yote. Kwa hiyo uwezo wa Roho kuchunguza umefananishwa na Baba, na yeye anaweza kuchunguza kwa maana ana maarifa binafsi, ana uwezo wa kuchunguza, anajua. Aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Nia ya Roho ni nini? Anasema nia ya Roho ni kuwaombea watakatifu, na huko kuwaombea ndiko Mungu anakotaka. Yaani kusudi la Mungu ni watakatifu waombewe ili waokolewe, na ndio maana Roho Mtakatifu anatimiza hilo kusudi, nia hiyo anaitimiza. Anasema yeye aichunguzaye nia anajua nia ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu huwaombea watakatifu kama vile apendavyo Mungu. Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu anachokiomba kiko vile vile sawasawa na Baba. Nia ya Roho Mtakatifu ndiyo nia ya Mwana, ndiyo nia ya Baba. Kwa hivyo hazipishani. Kusudi alilonalo Baba ndio kusudi alilonalo Mwana, ndio kusudi alilonalo Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hapa anafunuliwa, anayo nia, nalo kusudi.